Kuna somo siwezi kuingilia malaika, kuna somo ambalo niliandaa nalo liko. Kipata nafasi tutazungumzia. Malaika ni viumbe. Na sisi tuna thamani kuliko malaika. Sisi mimi hata kipindi kile na mimi nilikuwa nasema malaika wale tunawaabudu kabisa kwenye maombi tunawaabudu. Na hiyo ni kosa. Ufunuo 22 ukishuka pale, Yohana Mbatizaji naye alitaka kumshujudia malaika alipopewa ujumbe yale maneno, lakini nasema Ufunuo 22 utakuta haya maneno. Lakini malaika akamwambia hapana, usiniabudu mimi, mimi tu ni mtendakazi pamoja ili kuwahudumia nyinyi. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Tulisoma pale ni malaika makundi, anasema wenye uhai wanne ni kundi la malaika, na wenye uhai wanne ndipo kunapotokea hao maserafi, makerubi na Mikaeli, ni wanajeshi hao. Kwa maana katika malaika kwako katika viwango kuna aina za malaika. Kuna wanaotoa ujumbe kama vile huyu Gabriel, huyu ni mjumbe wa kutoa ujumbe. Au akina Mikaeli wametokea katikati yao wenye uhai wanne. Siko huko, ninachukua neno pale, wamepewa, walisoma soma kidogo pale pale kwenye wanasema wamepewa macho ya kuona mbele na nyuma. Ndio kuna neno letu pale pale, angalia vizuri mama, pale kwenye wanasema, ulisoma neno moja pale, wanasema wanaangalia mbele, wale malaika wanapewa kuangalia mbele na nyuma.
Ile sita inasema hivi, walikuwako wenye uhai wanne wamejaa macho mbele.
Ndio wamejaa macho mbele na nyuma. Unifuate neno letu, tunataka kuzungumzia somo letu kuhusu macho. Andika. Leo ninataka nikuletee somo linalosema kuhusu macho, na sio haya macho ambayo tunayaona ya kinyama, kwa maana sisi ni wa kwenda mbinguni, sisi ni wa roho. Lazima tuongee macho ya roho. Naomba unifuate vizuri. Jina la Yesu libarikiwe. Neno macho katika Biblia nzima inatajwa mara 820. Neno macho, ninarudilia tena, ufanye utafiti wako. Neno macho katika Biblia mzima kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo imetajwa mara 820. Yaani ni neno mzito. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Kuna aina nne za macho. Tunazungumzia macho ya roho. Kuna aina nne za macho za roho. Aina ya kwanza, macho ya mbele. Aina ya pili, macho ya nyuma. Aina ya tatu, macho ya ndani. Aina ya nne, macho ya nje. Na lazima Mkristo aliyeokoka, aliyebatizwa, aliyemfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, ni lazima atamani kumwomba Mungu amfungulie macho ya kiroho. Jina la Yesu libarikiwe. Ninarudilia tena, ukiwa wewe ni Mkristo, nikiwa na mimi ni Mkristo ambaye nimeokoka, nimebatizwa kwa maji mengi, lazima utamani, nitamani Mungu anifungulie macho ya kiroho, na sio kufunguliwa tu, na yale macho ya kiroho akikupa yatiwe nuru. Jina la Yesu libarikiwe. Macho ya roho itiwe nuru. Na hiyo ndio inakuwa tatizo katika kanisa. Kanisa kama hakuna macho ya kiroho, shetani ataburuza hilo kanisa. Munifuate vizuri. Chumbani kwa maombi, ukiwa mna chumba cha maombi, kama hakuna watu ambao wana macho ya kiroho, hicho chumba shetani ataiburuza, wachawi wataburuza na kitaendelea. Amen.
Wangapi ambao wananifuata? Unifuate, niko hapa ninapopewa somo. Mungu ana shabaha. Ninasema hivi, ukiwa ni Mkristo, sio watu si Wakristo, wapagani wapandishe kidole wapagani kwanza. Labda naongea na wapagani. Huko mpagani mama? Nani wapandishe kidole? Nasema wapagani, nani wapandishe kidole? Amen. Amen. Ninasema sisi sote tuko wa Kristo. Ukiwa wewe ni Mkristo, lazima kuanzia leo tamani umwambie Mungu akufungulie macho ya nini? Ya kiroho. Na sio kufunguliwa tu, itiwe nuru. Nuru ni Yesu Kristo. Jina la Yesu libarikiwe. Basi sitaponda muda. Tuende kwenye aina ya kwanza. Labda leo nitaishia hii aina ya kwanza. Kuna mambo mengi hapa. Tulisema aina ya kwanza ya macho ni macho ya mbele. Hiyo macho ya mbele nataka kutuambia nini? Macho ya mbele ni macho ya kumtazama Yesu Kristo. Jina la Yesu libarikiwe. Ninasema macho ya mbele ni macho ambayo imewekwa pale kumtazama Yesu Kristo. Ninauliza mkutano, je, unamtazama nani katika maisha yako? Sio Yesu unasema tu na Mungu yuko hapa anakuona. Katika magumu yako, shida ulio nazo, unamtazama nani? Kwa maana hapo ndio kuna shida. Shetani anapokuburuza kwa magonjwa, unaanza angalia, unaenda kwa hospitali, na hao hospitali wao wazungu ni wachawi. Wao hawapendaki tena, tena watakutishia. Hivi nakwambia mwezi huu ugonjwa hutapona, utakufa. Ndio watu wanafika hao wazungu. Sasa ukiambiwa kwamba utakufa, utaishi vizuri. Ninasema aina ya kwanza, macho ya mbele ni kumtazama Yesu Kristo. Nauliza, macho yako unamtazama nani? Unamtazama mganga wa kienyeji? Kwa maana kuna wengi hapa naona katika kiroho, nilipopewa hii somo, kuna watu wako hapa lakini kwenye huduma wanakuja, baadaye jioni wanaingia kwa waganga wa kienyeji. Ole kwako, macho yako unamtazama nani? Umehangaika na mtoto, ulishazunguruka kwenye mafuta ya upako, na huko njo kuna kuka kuna pita. Mimi si mwa maombi, shetani njo anawaburuza huko. Huduma zinazofanyiwa huko, huduma za ukuhani, unapoangalia ni usharati tu. Macho yako unamtazama nani? Maisha yako unamtazama nani? Macho ya mbele ni kumtazama Kristo. Na hawezi kumtazama Kristo na bado una mizigo. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Wanaomtazama Kristo wanavua mizigo yao, wanaweka mizigo kando. Kwa maana maandiko yanasema maombi ya mwenye dhambi ni nini? Wanijibu, hakuna Wakristo. Maombi ya mwenye dhambi ni nini?
Ni kelele mbele za
Na unaweza kupelekea Mungu shida zako na bado una mizigo? Atayajibu? Ili umwendee Yesu. Tulisema aina ya kwanza ya macho ambayo nitaishia leo ni kumtazama Kristo. Na wale wanaomtazama Kristo lazima wavue mizigo ya dhambi. Tuna mizigo, nina mzigo mimi. Ninapokuambia na mimi lazima nijichunguze. Hauwezi kumwelekea Yesu kwenye shida zako na bado una mizigo. Naona kuna watu wana mizigo. Wifi yako alikutendea vibaya kule Afrika, bado unamchunga kwenye moyo, unamfunga kwenye moyo. Ninaongea na wewe. Mume wako alikutendea lile neno, bado unamfunga kwenye moyo. Ni mkaa, ninakuuliza, ni mkaa unamweka kwenye moyo? Wengine wanaponiona hivyo wanachukia. Lazima nikwambie. Kuna watu wanafunga wenzao kwenye mioyo, hawataki kuwafua. Na huko unasema uje baba, uje baba. Mbingu la nani? Mbingu la watakatifu ni wale wanaosamehea. Jina la Yesu libarikiwe. Wale wanaosamehe. Ndio maana ulikuta Stefano kwa sababu ya kutenda haki, watu wakainuka, wakaona yeye anasema Kweli. Na ukweli, Biblia inasema ukweli ndio utatuweka nini? Huru. Wakainuka. Stefano akasema pamoja muinuke, mimi namtazama Kristo aliyeniweka kwenye kazi. Wakampiga mawe. Wakampiga mawe. Stefano akainua macho, akawatazama wale maadui, akawaambia, Baba, wasamehe kwa maana hawajui wanalolitenda. Wangelijua wasingenipiga mawe, wangemtazama huyo Yesu Kristo aliyetuokoa katika dhambi. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Bado na mwenzako kumoyo kinyongo namuweka ute tata, tunacheka na macho ya mtu unamuonyesha, lakini macho ya meno ya mtu unamuonyesha kwa furaha, lakini meno ya mtu ya ndani unamfunga, nitakukomesha. Ole kwako. Ninaongea na wewe. Hebu nisomee hapa, tuende hivyo hivyo tu. Soma hapa andiko hili. Soma Waebrania 12 mstari wa kwanza hadi wa pili, tufate vizuri pale.
Ibrania 12
Mstari wa kwanza hadi wa pili unasemaje?
mstari
Nilisema kuondoa ili umfuate Yesu Kristo, uondoe mzigo. Tuangalie Waebrania anasemaje sasa.
Ibrania sura ya 12 mstari wa kwanza hadi 12.
Mpe microphone watu wanasikia. Tunapofundisha hivi lazima usikie.
Watengeneze hii hapa. Sawa. Basi tunasoma Waebrania 12:1 hadi 2, nasema hivi: Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi.
Ninasemaje? Msamahani kidogo mchungaji wangu, nakupenda, napendaka tuende polepole. Kwa maana ukiamini Yesu Kristo, mimi Rama nikiamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi, tayari nimegeuka, ya kale yamemalizika, basi nimekuwa kama kiumbe kipya, ninakuwa nuru, ninakuwa chumvi, lazima tunakuwa barua, lazima watu wanaotuzunguka wananisoma. Tuende sasa.
Tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii,
Unazungukwa na wingu, wenyewe unatembea, usifikirie mchungaji ndio anakuona. Watu wasiokoka wanakutambua. Twende pale.
na tuweke kando kila mzigo mzito
Anatuambia Paulo tuweke kando kila mzigo. Una mzigo, nina mzigo. Una kinyonge, mizigo ya uchawi uko nayo, usharati ndio usiseme, kusema uongo, yote ni mizigo. Tuweke hiyo mizigo kando.
na dhambi ile ituzingayo kwa upesi.
Na ile dhambi, angalia, mimi nasemaka tutubu, hata kwa maombi nakuwa nachukia hicho. Tutubu, mtubu, mtubu. Utakuta watu wote ndio watatubu. Si utakuta ni mtu mmoja ndio kwa sababu anajificha pale. Shahidi wa mtu kuungama ni mtu mwenyewe binafsi. Ungamo ni ile inayotoka katika rohoni. Wewe binafsi. Mimi siwezi kumwangamiza, siwezi kumwambia, nimwambie mke wangu toa hivi na mimi sina, yeye hajatamka, yeye anayejua siri yake. Kwa maana maandiko yanasema kila mtu atachukua mzigo wake.
Amen.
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 Ninaweza kumsaidia kama amesema nisaidie kwa hili, anaungama kutoka kwenye kinywa chake. Mchungaji, mume wangu nisaidie, nataka nitubu. Yeye anatoa maneno yake inayomsumbua, ile mizigo, mimi namsaidia na namwombea. Amen. Tuko sawa? Ishia pale mchungaji wangu.
Amen.
Ninasema macho ya mbele ni kumtazama Kristo. Na huwezi kumtazama Kristo kama una mizigo. Tuna mizigo kwenye kazi, ndio unasema ni hatari. Ama timurida ni hatari. Nilikuwa siku ngapi ile kwenye kazi natumika vizuri, ananiambia tumika reni, ninatumika. Ile saa ile ile ananisukuma hapa nende hapa. Ai, sijatulia wende hapa. Sijatulia wende hapa. Mpaka nikasema Mungu ni nini? Ile yote ilikuwa ni kutafuta neno niseme nini? Lakini nilinyamaza. Kimya ni silaha. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Kimya ni silaha. Acha adui ainuke, usijipiganie mwenyewe. Mwambie Mungu vita hivi nakuachia wewe, naye atawasambaratisha.
Kwa njia sawa, jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Macho yako unamtazama nani katika shida? Hebu tuone mtu mmoja, sitakwambia. Labda una shida, unaweza kusema mbona mwalimu mchungaji Rama anasema sema. Sasa tuone nani? Sisi kama tuna shida, tutaangalia aliyekuwa na shida alimtazama nani. Nisomee kitabu cha Luka. Luka 18 anza ule mstari wa 35.
Luka 18 mstari wa 35 unasema,
Ushuke kidogo pale. Uone mtu mwenye shida. Tunasema kumtazama Kristo pamoja na shida zako, mtazame nani? Kristo. Macho ya mbele. Tuangalie, soma baba.
inasema neno,
Inasema neno.
ikawa alipokaribia Yeriko,
Yesu anakaribia kwenda Yeriko.
mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia.
Polepole mchungaji. Hapo hapo naishia hiki kipengele kimoja tu. Tunasema macho ya mbele ni kumtazama Kristo. Pamoja na shida, pamoja na magumu yako, usiregee, usiende kwako kushoto kwa wafumu wala kwa waganga wa kienyeji, kwa maana wanakupotezea muujiza wako. Muda wa kupona unapoteza mwenyewe. Elekea ukamtazame Yesu. Huyu ni Bartimayo, mwana wa Timayo. Tangu kuzaliwa kwake, mimi shida zinapishana. Afadhali baniachie macho, banivunje miguu yote, kwa sababu nitakuwa naona furaha ya nini ya dunia. Hiyo si ndio hivyo jamani? Kama macho yako imefungwa, utasikia furaha ya dunia. Hata wakuletee chakula hamburger zote, utasikia ladha. Utaona ni chakula gani. Wala wakuletee mavi utasikia tutakula tu. Haleluya. Haleluya. Mshuka baba yangu.
Alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka.
Kila mara Bartimayo alikuwa anawekwa kwenye karibu na njia, anaomba sadaka.
Na alipowasikia makutano wakipita,
Pamoja anafungwa macho, Mungu alimwachilia nini? Masikio ya kusikia. Akasikia shindo zinapita. Akauliza, kuna nini hapo? Kunapita nini? Mmoja akamwambia, wewe uko hapa. Yesu Kristo wa Nazareti anapita hapa. Shuka.
aliuliza kuna nini? Wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema,
Aliona miaka aliyoteseka yatosha. Lazima nielekeze macho yangu mbele za Kristo. Akapiga yowe, mwana wa Daudi. Ule mtu alikuwa na imani ya ajabu. Lile neno Yesu angelisema Yesu, lakini aligusa mpaka baba yake. Yesu si mwana wa Daudi jamani.
Amen.
Akamwambia kwa imani, akasema hapo nitaachilia. Lazima leo ninataka nimtazame huyo Yesu. Akasema mwana wa Daudi Yesu ni rehemu. Mshuka.
Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamanze.
Sio wengi ambao wanafurahia mafanikio yako.
Amen.
Sio wengi wanaofurahia wokovu wako. Lazima kuna maadui wanainuka. Lakini usikate tamaa. Elekea macho yako mbele za Mungu aliyekuweka. Ona hao waliomnyamazisha ni wakina Petro hao. Wakina Petro kwa lugha nyingine ukisoma ile nyingine hapo ni wale wale wanafunzi tena. Wakina Petro akamwambia Bwana, toka. Unatusumbua Bwana. Acha mwalimu wetu. Aliendelea, alikata tamaa wala aliendelea. Soma mwalimu wangu.
Lakini yeye alizidi sana kupaza sauti.
Pamoja wanakukatisha tamaa, pamoja maadui wanakuzuia. Wewe endelea kumtazama Kristo. Paza sauti ukimlilia Mungu wako. Amen.
Amen.
Amen. Akaendelea kupaza sauti, mwana wa Daudi Yesu ni rehemu. Shuka baba, malizie.
Yes, nimeishia wapi pale? Wakamkemea, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini?
Ndiyo. Wataka nini? Yesu anakuuliza katika siku ya leo, katika somo hili kipengele cha kwanza. Niliuliza, Macho yako unaelekeza wapi? Na kama umeelekeza kwa Yesu, Yesu anauliza wataka nikufanyie nini? Leo shida yako, maumivu yako, miaka iliyoliwa na mede na madumadu, Yesu anairudisha katika siku ya leo. Jina la Yesu libarikiwe. Mradi uvue nini? Mizigo. Kitakapokuzuia katika uponyaji wako ni mzigo ulio nao, ni mzigo ulio nao. Lakini Yesu anasema wataka nikufanyie nini? Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Marko, sitasoma, itakusaidia. Marko 10:46, ni huyo huyo tu, ni andiko moja. Mtu mmoja anisomee Matendo ya Mitume kwanza. Matendo ya Mitume 2:25. Tuko katika hiki kipengele macho ya mbele.
2:25 Matendo ya Mitume. Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
maana Daudi ataja habari zake, na alimwona Bwana mbele yangu siku zote.
Daudi pamoja na shida, Daudi aliua Uria akazini, lakini Daudi alijua siri. Siri ni kumtazama Kristo na kutubu. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Alitenda dhambi, lakini alikuwa mwepesi kwa kutubu na kuelekeza macho yake mbele za nani? Mbele za Mungu. Wewe unakuwa na dhambi unaiweka tu. Wanasema tutubu, wewe unatazama tu, siwezi kwenda pale. Shetani anakuambia utaenda pale kufanya nini? Wewe ni nani? Siache tu. Watu wanapita hivyo, miaka inapita hivyo. Lakini Daudi alikuwa anatubu, na ndio maana Mungu alisema nampenda zaidi. Amen.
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 Amen. Soma Ayubu 42 mstari wa 5 hadi 6. Nachukua neno moja pale. Ayubu 42 5 6.
Ayubu.
42 5 6, Ayubu inasemaje? Tunataka kumalizia, sitakawia neno.
Tunasoma kitabu cha Ayubu 42 mstari wake wa 5 hadi mstari wa 6.
Inasemaje?
Nasema hivi: nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia
Pole pole. Ayubu anasema nilikuwa nasikia habari yako kama vile wewe na mimi unasikia hivi. Utasema kweli watumishi kweli hawajitahidi kukuambia habari kabisa? Utasema usikii. Ninauliza mkutano, utasema usikii kabisa neno la Mungu kabisa haijakufikia. Ukienda TikTok utakuta mhubiri pale. Ukienda Instagram yao utakuta iko pale. Ukienda Facebook utakuta mhubiri. Ayubu anasema nikasikia habari yako. Mshuka baba yangu.
Nikasikia habari yako kwa kusikia kwa masikio,
Nilisikia kwa masikio kama vile unavyosikia kwa masikio.
Bali sasa jicho langu linakuona.
Haleluya! Ayubu alisikia, na hiki kipengele kinasema lazima macho ya mbele ni kumtazama Kristo. Ayubu akasema, kwa maana jicho langu limekuona wewe. Je, unamwona nani katika shida yako? Ayubu anashuhudia pamoja na kusikia, lakini sasa akashuhudia, jicho langu limekuona. Na kweli alimuona. Ayubu alipitia kwenye majanga ya taabu. Wewe hujafikia hicho kiwango. Habari ya kwanza ilikuja, tulikuwa tunalima, watu wanalima, vikosi Wakaldayo wakaja wakavamia punda na vile vyote vyote vikaenda, wale wengine wakakufa, mimi mwenyewe nakuja kukuletea habari. Ayubu hajatulia, mwingine anakuja yeah. Kule shambani, sijui kama moto ulitoka mbinguni ukashuka na mimea yote, na wale watu wote wakafanya nini? Wakakufa. Mimi mwenyewe ndio nimekuja kukuletea nini? Habari. Huyo hajatulia. Tulikuwa katika ile sherehe na watoto wako, tunakula tunakunywa, upepo ukaupiga ile nyumba, watoto wako na wale watu wakakufa. Mimi mwenyewe nimekuletea habari. Ayubu hakuregea, alimtazama macho yake mbele ya Yesu. Kukainuka mke wake. Hawa wanawake, mke mzuri ni yule anayekusaidia kwenye shida. Amen.
Amen.
Tena narudi wanawake tuseme wanaoolewa. Pandisha kidole. Mke mzuri ambaye kweli ni mke ambaye anakupenda ukiwa kwenye shida, kwenye magumu, na anastahimili, hajatoa neno, hajaregea, hajaondoka. Huyu mshukuru Mungu, jina la Yesu libarikiwe. Na sio kwa mke tu, ikiwa ni mme naye, ukiwa wewe umeugua uko kwenye shida na kuvumilia, usimwache huyu mwanaume.
Amen.
Amen. Si mke wa Ayubu alikuja kuya hapa, kijana mmoja aje hapa. Mimi napenda kwa mifano. Kijana mmoja mwanaume aje. Hakuna mwanaume kijana. Tuko wazee, tuko.
Amen. Amen.
Haleluya. Hivi ndio ilikuwa hivi kwa mke wa Ayubu. Kikaya kile, kichungu, kama ilikuwa kichungu kile cha asili. Vidonda vinampiga Ayubu, iko pale hana manguo tena. Mke kila saa kuna mkuna kwenye mwili. Mke toka baba yangu. Haleluya.
Amen.
Mwanamke alipoangalia akasema, nimechoka bwana. Kila saa kukuna, kila saa hivi. Sasa huyu Mungu wako unamlingania huyu Mungu. Si mwache mkufuru tu. Ayubu alisema, wewe unaongea kama vile wanawake wapumbavu. Wewe unataka tupate mema tusipate mabaya. Ayubu hakuregea. Alielekeza macho yake mbele. Na macho ya mbele ni kumtazama nani? Kristo. Acha nimalizie. Utasoma Wagalatia, sitasoma hichi kingine kitakusaidia. Wagalatia 1:15, hili litakusaidia siku nyingine. Basi twende. Tunasema kipengele chetu hiki ndio nakimalizia sasa. Tunasema kipengele chetu ni macho ya mbele. Tukasema macho ya mbele ni kumtazama Kristo. Sasa tunakuja. Mkristo akipoteza macho ya mbele, tulisema macho ya mbele ni kumtazama Kristo. Sasa ninakuja. Mkristo akipoteza macho ya mbele, inamaanisha ukipoteza macho ya mbele unapoteza nani? Kristo. Utapata nini sasa? Utapokea nini? Amen. Unifuate. Ninasema Mkristo akipoteza macho ya mbele, cha kwanza, number 1, anakosa furaha maishani mwake. Amen.
Amen.
Ninasema ukipoteza macho ya mbele, inamaanisha macho ya mbele ni kumtazama Kristo. Inamaanisha Kristo haiko ndani yako. Kenye kitafuata pale utakosa furaha. Kuna watu hawana furaha, tayari macho yao hawako na Yesu tena. Utakosa furaha. Uko na mali, uko na kitu, uko na watoto, lakini furaha unakosa. Tatizo, hauna macho ya mbele, hauna Yesu tena ndani ya moyo wako.
Amen.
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 Haujawahi unakuta mtu yuko na maduka, yuko na kila kitu, lakini wale washomeri kama sisi tuna furaha kumzidia yeye. Nasema kweli wala nasema uongo?
Kweli.
Tatizo sio yeye, macho ya kiroho hana Kristo. Ukiwa na Kristo, Yesu ni furaha. Yesu ni furaha. Ukiwa na Kristo, hata huna mali, lazima watu watakuheshimu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani nasema na wewe ubadilike. Namba 2, ukipoteza macho ya kiroho, namba 2, hawezi kuamini watu. Mtu akipoteza macho ya kiroho, yeye ni mtu wa wasiwasi, hawezi kumwamini mtu tena. Hata Mungu anatumia njia nyingi za kutumia watu. Anaweza kutumia malaika, wala anaweza kutumia mtumishi huyu, mchungaji wangu hapa, akuletee. Kumbe ni malaika. Lakini kwa sababu hauna macho ya mbele, hauna Kristo, utakuwa mtu ambaye hauamini watu tena. Nasema kweli, nasema uongo?
Kweli.
Mtu anakuja anakuambia njoo, au unakuta kama mtu anakuja analetea ujumbe anamwambia, uombe vizuri bwana. Uombe vizuri. Uombe vizuri, toka, uombe vizuri. Mtu anakuja kumshauria pale pale anamwambia bwana, mimi nikisema siwezi kubadilika. Ujue ya kwamba na anajiita yeye ni Kristo. Ujue macho yake ya mbele imeshafanya nini? Imeshapotea, hana Kristo tena.
3. Ukipoteza macho ya mbele unakuwa na upofu wa kiroho. Unakuwa na upofu wa kiroho. Kuna watu wapo, ndio maana Biblia inasema kuna watu wana macho lakini hawafanyi nini? Hawaoni. Mungu alikuwa anakutumikisha kwa mandoto. Wangapi ambao walikuwa wanaota mandoto? Na wangapi ambao hizi masiku kabisa waote? Wapandishe. Mimi leo nataka nikusaidie katika somo hili. Ulikuwa naota lakini hauote. Wale ambao walikuwa naota lakini hawaote wapandishe kidogo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wewe ujifiche, ni neno hili linakugusa. Ukipoteza macho ya kiroho unakuwa na upofu wa nini? Wa kiroho, hauwezi kuona. Ulikuwa unaota Mungu anakuletea message kwenye maono, kwenye njozi huku hivi, lakini macho ya kiroho ikiharibika, macho ya mbele tayari upofu unakuingilia. Na unasema una roho. Unajitahidi bana wasotabiri maombi kama watu. Eshile anga walemi. Mnajua anga walemi? Mna kile kidudu kama nyongolongo kusema nini kwa Kiswahili? Ya. Unakuwa pale tu maichi ngozi ya nini ya simba lakini sio simba. Watu wanakukimbia, hata nyoka wanakimbia, hata ngozi wanakimbia. Njoo na baki. Unatabiri dunia iko pale, sio Mungu. Macho yako imeshaisha. Amen. Haleluya.
Amen.
Yohana wa kwanza. Soma pale tuangalie. Yohana wa kwanza 2:11. Aliye tayari hakuna wasomaji? Kijana mmoja anipe hapa nisomee kwa kidogo.
Waraka wa kwanza wa Yohana ngapi?
Nilisema waraka wa kwanza wa Yohana 2:11.
Okay, tunasoma waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake wa 11.
11.
Bali yeye amchaye, samahani, 11 ni bali yeye amchukiaye ndugu yake, ndio hapo, ndugu yake yu katika giza.
Yuko katika giza. Ukimchukia ndugu yako uko katika nini? Giza. Hawezi kumwona nani? Mungu. Macho ya mbele inamtazama Kristo. Na wewe ukichukia, ndio Biblia inasema hivi, wewe utanipenda mimi Mungu na ndugu yako unayemuona unamwacha. Huyu Mungu utamuona kweli? Lazima kwanza umpende huyu ambaye ninayeona. Umpende mchungaji wako Akram, umpende mama mchungaji, mpende ndugu Marko unayemuona, ndipo Mungu naye sasa hapo unamwangalia. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Basi namalizia namba 4. Tunazungumzia Mkristo akipoteza macho ya mbele. Namba 4 ndio ya mwisho. Anakosa upendo. Ukipoteza macho ya mbele, upendo kwako unafanya nini? Unaisha. Watu hawana upendo tena. Kanisa la zamani lilikuwa na upendo. Watumishi wa zamani walikuwa na upendo. Lakini upendo wa sasa unakuwa unafiki. Na ndio maana watu wanaogopeshana. Hata unasikia mtu yuko na njaa, kwa maana na matendo yetu tunayofanya, kwa sababu ukiwa na upendo hauwezi kuniwekea chonga. Hauwezi kunisemea uongo. Kama nimefanya kosa mbaya, unaweza kuniendea baadaye kuliko kunisema sema kwenye mitaani, kwenye mitandao. Upendo umekwisha. Na yote inasababishwa nini? Macho ya mbele haiko, na macho ya mbele inamaanisha Kristo haiko ndani yetu. Amen. Amen. Upendo hauko. Upendo hauko tena. Upendo umeshaisha. Upendo umeisha. Na hivi shetani ameshafanya. Mimi nilikuwa nashangaa wanawake tupo. Mimi namalizia hapo hapo, sitaongezea. Ninakuja kwa wanawake. Inanishangaza sana, shetani anafanya mitindo ya kuharibu watu. Zamani mimi nilikuwa naona mwanamke hawezi kumuona mwanaume hata awe kichaa. Huwezi ona kichaa. Sisi wanaume ndio vichaa vyetu, wanaume ndio wanaweza kukuta iko uchi. Lakini kichaa kwenye nimekomalia mimi, hawezi ona kichaa cha mwanamke anapita hivi uchi. Labda si wanaume. Ninasemea kwa nyinyi wanawake. Unakuta watu wanafunga ile aibu, wanazuia.
Hata mume na mke wanapigana, utakuta pale nguo kikwembe kinatoka, mwanamke anakuja pale. Lakini kwa sasa ndio nakuja sasa. TikTok inakuja sasa, wapita ndio wanakuja kuliko kuweka aibu. Unakuta kwenye mtandao. Sasa ukiweka kwenye mtandao, ule aliyewekwa aibu ni mwanaume wala ni mwanamke? Mnijibu nyinyi. Na Mungu atubariki, amen.
Bwana Yesu asifiwe.